Ambaye ni 4.2. Mfumo huu bado hujabainishwa kwa kina, huku Uingereza ikiendelea kufanya utafiti zaidi. Huku hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 33 vya korona chini ya saa 24, huku maambukizi yakiwa asilimia 0.9, yakiwa chini zaidi tangu korona ilipoanza kuenea hapa nchini. Irene Mwangi na taarifa zaidi.
Serikali ya Uingereza imetoa wito wa utafiti zaidi wa mfumo mpya wa korona wa Delta Plus variant. Mfumo huu bado hujabainishwa kwa kina, huku Uingereza ikiendelea kufanya utafiti zaidi. Huku hayo yakijiri, Kenya imerekodi visa 33 vya korona chini ya saa 24 kutoka kwa sampuli 3500, huku maambukizi yakiwa asilimia 0.9, yakiwa ya chini zaidi tangu korona ilipoanza kuenea. Hata hivyo, watu 93 wamepona na hatimaye mmoja akafariki. Baadhi ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi ni kaunti ya Nairobi ikiwa na watu 9, kaunti ya Nakuru ikiwa na watu 7, kaunti ya Trans Nzoia ikiwa na watu 5, kaunti ya Marsabit ikiwa na mtu mmoja na hatimaye kaunti ya Murang'a ikiwa na mtu mmoja. Hata hivyo, jumla ya chanjo zilizopeanwa nchini ni chanjo milioni 4.3, chanjo ya kwanza ikiwa chanjo milioni 3.2, chanjo ya pili ikiwa zaidi ya chanjo 900,000 na hatimaye chanjo ya tatu ikiwa ni chanjo zaidi ya 500,000. Wakenya wengi wanatarajia nchi kutangazwa huru kutokana na virusi vya korona kwa kuwa maambukizi yamepungua. Wakenya wengi pia wameomba serikali kuondoa kafyu, wakisema kuwa haisaidii kupunguza maambukizi ya korona na kuwa inaathiri biashara zao. Serikali kwa upande wake imeomba Wakenya pia, mbali na maambukizi ya korona kupungua, waendelee kujikinga kutokana na korona na wapokee chanjo zote za korona. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.
Naam, na kwingineko ni